Pumzika katika jumba lako la milele.
Habari ni mbaya.
Kama usemavyo.
Tekwa na watu wasiojulikana.
Tutegemee kumuona.
Badogo, kwani baba karudi?
Vipi kuhusu msichana?
Amekuja hapa kutafuta.
Tayari na yeye alishauawa.
Can you tell me more?
Nipo tayari kukutana naye. Hiyo upande wako wa kushoto.
Najua tumempoteza baba.
Toka nimeanza kazi yangu sijakutana na mtu kama wewe.
Ili tufanikiwe katika jambo hili.
Mume wangu waga ananiaga. Hili bado sijalielewa vizuri.
Kwa sasa yuko. Inaonekana huyu si Dominic kama ambavyo tumeonyeshwa picha yake.
Nimeshampata Dominic kwa kweli.
Ana wasiwasi naye.
Hata kama mkihitaji pesa kiasi gani.
Ninajua utafanya kweli.
Dhidi ya mauaji ya babangu.
Ikie.
Ikawa mtego maki na anaitwa nani?
Serikali itatambua.
Nahitaji umuunganishe na mtu mmoja.
Kumbe kuna matukio makubwa ndani yake.
Na nahitaji nilipe kisasi.
Swali langu lisilokuwa na maana.
Mnanitania nyie. Haiwezekani.
Sio kuniletea taarifa nusu nusu.
What do you mean?
Niliwahi kumuona siku moja.
Huyo mtu alikuwa wa namna gani?
Muona muonekano wake.
Au mimi ndo adui yako?
Ukikamatwa umeletwa kituo cha polisi.
Atakuwa ameitwa makao makuu.
Na amekufa mapema, bado sijatimiza malengo yangu.
Anazungumzia kifo cha nani hasa?
Kila siku huko bize tu.
Wewe ni mrithi wangu.
Alidiriki kumuua hata Lameki.
Namna ya kumsalimia mkubwa wako.
Patikana ukiwa umetupwa vichakani.
Kuwapongeza kwa hatua mliofikia.
Wewe ni mrembo.
Wasiwe na wasiwasi, jeshi la polisi linafanya kazi zake vyema.
Hicho shemeji yangu.
Kama kaka.
Wewe ni nani?
Nahisi anakuja huko uliko.
Naona kuna mgeni kaingia.
Kazi yake ni nini?
Peke yake anaweza kutusaidia.
Walikuwa wawili hawa.
Weka mikono juu, shusha silaha chini.
Kinyume na maamuzi yako.
Mwenye maamuzi ni sheria.